Tangaza kwa damu ya Yesu aliye hai, Bwana kutoe kwenye mateso yako. Nasema Bwana kutoe kwenye hayo mateso kwa jina la Yesu. Natangaza mateso ya magonjwa, umeenda hospitalini wamekupa matisho. Leo natangaza agano jipya, nasema hakuna kansa, nasema hakuna kansa, nasema hakuna kisukari, nasema hakuna ugonjwa wa moyo, nasema hakuna presha, nasema hakuna magonjwa ya tumbo, hakuna kwa jina la Yesu aliye hai. Nakamata kila ugonjwa ulioko ndani yako na uhamisha sasa, na watupia wale wakuchukiao. Nakamata magonjwa yote, nasema angalia ugonjwa unaondoka ndani yako, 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 unaondoka kwa jina la Yesu aliye hai. Toka, pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Natangaza pokea uzima kwa jina la Yesu. Mateso yote, mateso yote yakaachie kwa jina la Yesu. Damu tukasema itakuwa ishara kwenu, itakuwa ishara kwenu. Damu hii itakuwa ishara kwenu. Nami nasema mchana wa leo, meza hii ikafanyike ishara kwako, meza hii ikafanyike ishara kwako. Yesu akasema, nachukua mwili huu. Akachukua mkate. Alipochukua mkate akasema, huu ni mwili wangu unaokwenda kutolewa kwa ajili yenu. Na akasema, kila aulaye mwili wangu ana uzima ndani yake, na anywaye damu yangu ana uhai ndani yake, kiu haitaonekana kwake. Kuna mahali una kiu, unataka Mungu afanye jambo, damu ya Yesu kinga ndani yako inakata hiyo kiu, kwa sababu Bwana amekusudia mema juu yako. Iko jambo Mungu anakwenda kufanya kwa mume wako, iko jambo Mungu anakwenda kufanya kwa mke wako, iko jambo Mungu anakwenda kufanya kwa wazazi wako, iko jambo Mungu anakwenda kufanya kwa watoto wako, iko jambo Mungu anakwenda kufanya katika huduma na maisha yako. Amini tu mwanangu, iko jambo Mungu atafanya kwako. Natamani kuona tunabadilishwa, majina yetu yakabadilishwe. Tuliitwa wagonjwa, tuliitwa wagonjwa, jina la magonjwa likaondoke, tukaitwa watu wazima. Uliitwa mtu aliyelaaniwa, ukabadilishwe jina, ukaitwa mtu aliyebarikiwa kwa jina la Yesu. Uliitwa mtu aliyekataliwa, ukaitwa mwenye kibali kwa jina la Yesu. Pokea kibali kwa damu ya Yesu. Pokea kibali kwa jina la Yesu. Pokea kibali kwa jina la Yesu. Pokea kibali kwa jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba wote waliokukataa watakiona kibali chako, wataiona nuru yako, wataona mwangaza wako, wataiona nuru yako, na nuru yako gizani, wala giza halikuishinda ile nuru. Yohana anasema ya kwamba giza, nuru ya ng'aa gizani, wala giza haliwezi hiyo nuru. Maana palipo na nuru giza linakimbia, palipo na nuru ya Bwana giza linaondoka. Bwana kupiga chapa yake, upokee kibali kila uendako. Bwana kupe chapa mbinguni, chapa ya damu ya Yesu, chapa ya agano lake ikaingia ndani yako, nyumba yako ikaachiliwa damu ndani ya nyumba yako, ikaachiliwa damu ndani ya maisha yako ya kiroho, ikaachiliwa damu, ikafunga maisha yako. Jesus. Wasira kanisa mashemasi, pita mbele.
Wazee wa kanisa na mashemasi pita mbele. Jesus. Saa ya Bwana. Watoto naomba wakae nyuma kule. Nisaidieni watoto wakae nyuma. Jesus.
Jesus paid it all,
Wakae nyuma kabisa. Jesus.
to him I owe.
My God.
And had left a crimson stain, he washed white as snow.
Asante. Jesus. Jiachie kwa Bwana. Naomba meza isonge mbele.
No more now, indeed I
Jesus. Kora basiki.
and I alone can change.
Saa ya Bwana katika maisha yako. Bwana anataka kufanya mapinduzi katika maisha yako.
Jesus paid it all, to him I owe.
Nakumbuka mtu mmoja
Crimson stain,
ilikuwa pale Arusha,
he white as snow.
aliniambia naandaliwa kufukuzwa kazi. Nikamuuliza umekosa nini? Akasema kosa langu silijui, ila vikao vimekaliwa, naandaliwa kufukuzwa kazi. Nikamwambia unataka nikufanyie nini? Akasema nisaidie hata kwa kuniombea. Mungu haraka sana kanipa neno la kumshirikisha meza ya Bwana peke yake. Nikaandaa meza ya Bwana hapo hapo. Nikamwambia hili ni agano jipya. Agano la kale limetangaza kufukuzwa kazi, lakini hili ni agano jipya ambalo Bwana anakwenda kulifanya kwako. Na mpaka leo yuko kazi. Mungu akifanya agano na wewe, hakuna atakayepanga mipango mibaya kwa ajili yako. Jesus. Jesus. Punguza kidogo. Naomba tukae foleni moja. Tukae foleni moja. We shemasi, we kanisaidia kupanga watu. Wewe nisaidia kupanga. Shemasi nisaidia kupanga watu. Jesus. Ukifika kuomba endelea kuomba, lakini tukae kwenye foleni moja. Nataka Mungu atusaidie tutoke kwa muda mzuri. Leo kazi ni moja tu. Jesus. Naomba sana. Jesus. Jesus. Kurabas. Andaa moyo wako. Lete nyumba yako madhabahuni pa Bwana. Lete ndoa yako madhabahuni pa Bwana. Lete watoto wako madhabahuni pa Bwana. Jesus. Jesus. Korabas. Isaya anasema watoto wako watabebwa nyongani, vizazi na vizazi vitajua umekubalika na Bwana. Naomba nyie wazee wa kanisa na mashemasi, kila mmoja achukue kikombe chake na mkate wake. Kila mmoja achukue mkate wake na kikombe chake. Msitumie kwanza.
Na kikombe kila mmoja. Biblia inasema naye akachukua mkate. Alipochukua mkate akaumega. Kwa nini aliumega? Ili kila mmoja apate kipande chake. Tafsiri ya kwamba kila mmoja ana sehemu ya mwili wa Kristo. Ukipungua wewe, mwili wa Kristo umepungua. Na katika huduma hivyo hivyo, hakuna mhubiri aliyekamilika yote, ni sehemu katika mwili wa Kristo. Kwa hiyo akasema, akaumega mkate akawapa. Hebu tutumie hiyo. Mungu uliye hai, asante kwa uweza wako na nguvu zako. Watoto wako wanakwenda kushiriki kwa imani. Ni mwili wako uliotolewa kwa ajili yetu. Mungu unakwenda kubadilisha maisha ya mama huyo kupitia mkate huu, maana ni mwili wako. Na kikombe hiki Bwana, hii ni damu yako ambayo watoto wako wanakwenda kupokea kwa ukombozi. Ulisema hili ni agano, agano jipya, agano la msalaba. Mpendwa, nataka nikwambie neno moja. Utakaposhiriki damu hii ya Yesu katika hali ya imani na kiroho, kama kulikuwa na maagano ya vizazi vitatu, vinne, saba mpaka 10, vitasogezwa kwa nguvu ya agano hili. Naomba Biblia, naomba Biblia, naomba sio hiyo, naomba tu yote. Nipe Biblia, nipe Biblia, nipe Biblia. Kitabu cha Ezekiel. Mungu ananiambia nisome hapa. Ezekiel 35 mstari ule wa 6. Anasema, basi kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, nitakuweka tayari kwa damu, na damu itakufuatia. Ikiwa hukuchukia damu, basi damu itakufutia, itakufuatia. Anasema kwa damu itakufuatilia. Haijalishi kuna agano gani itafanyika, damu ya Yesu itafuatilia na kwenda kufukuza kila maagano yaliyofanyika kwa siri au kwa wazi. Maneno yaliyotamkiwa kwa wazi au kwa siri yanaenda kufutwa kwa jina la Yesu. Mungu aliye hai, wasiliana na mimi, pandisha mzigo. Nyanyua mkono wako mahali ulipo. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, kundi hili linakutaka wewe, kundi hili linakuhitaji wewe, kundi hili linakuhitaji wewe. Nimewaweka tayari kwa ajili ya kutoka kwenye mikono ya Farao.
Tayari kwa kutoka mwanamke huyo, tayari kwa kutoka kijana huyo, tayari kwa kutoka baba huyo, kwa jina la Yesu aliye hai. Baba, nimeitakasa meza hii in Jesus name. Endelea kumwomba Bwana. Saidieni wewe mbele, saidieni mama. Jesus. Saidieni, saidieni. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Bwana akafanyike ngao na kiongozi wako tangu saa hii, kwa jina la Yesu hai. Pokea ushindi. Nenda mahali unapoendelea kuomba. Yote yaliyoshindikana msaidieni kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu. Napisha kwa moto, pokea. Magano yanavunjika in Jesus name. Nenda kaendelea kumshukuru Bwana katika jina la Yesu aliye hai. Uweza wa damu ya Yesu aliye hai ukavunje kila magano ya giza. Bwana kufanyia agano jipya. Pokea. Endelea kumshukuru Bwana. Yaliyofungwa miaka yote kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Bwana achilie milango iwe wazi mbele yako. Pokea kwa jina la Yesu aliye hai.
All to him I
Chochote kichwa kinyume na kikwazo kikavunjwa sasa.
had left.
Endelea kumshukuru Bwana mahali ulipo.
He was white as snow.
Nguvu za Mungu,
Sing that again.
msaidieni, mwekeni, mpeni, mpeni
Jesus paid it.
kwa jina la Yesu aliye hai. Uweza wako na nguvu zako, napiga
Him sin had crimson he washed me
madhabahu imevunjika. Receive in the mighty name of Jesus. Naiona madhabahu inavunjika kwenye malango na ardhi inaachilia haki yako mahali ulikozaliwa. Tangu sasa na ardhi mahali unapokaa ikakupa kibali in Jesus name. Jesus. Uweza wa jina la Yesu Kristo aliye hai, nguvu ya uweza wa damu ya Yesu Kristo, mamlaka yako Mungu ikashuke ndani yake, na vunja kila agano, madhabahu vunjika sasa, tangu sasa.
that he hears I indeed child of weakness, watch and pray.
Jesus.
Find in me thine
Na achilia moto katika maisha yake kwa jina la Yesu.
Jesus,
Na pisha
all to him I owe.
kila nguvu iliyomshikilia, pigwa kwa jina la Yesu.
Sin crimson stain, he washed it white as snow.
Tangu sasa. Jesus. Endelea kuomba mahali ulipo kama uko tayari. Bwana amejua maisha yako, amejua mtumishi wako.
Indeed I find
Njia zikae wazi mbele yako kwa jina la Yesu,
alone can change the spot and melt the heart of stone.
na kizazi chako kikapokea ukombozi in Jesus name. Jesus.
Jesus paid it all,
Iko jambo linaachiliwa. Bwana anasema kipawa.
my soul.
Mimi sikujui, ulikuwa mwombaji sana, usikie mzigo wa kuomba sasa, yaliyoliwa na tunutu yanavunjwa. Bwana anaachilia agano jipya ndani yako, huduma yako ikarejee kwa jina la Yesu, familia yako ikafunguliwe kwa jina la Yesu aliye hai. Roho ya maombi na kuomba, pokea in Jesus name.
And when before the throne I am incomplete,
Oh. Asante Yesu kwa ajili ya mwanamke huyu, kila nguvu iliyomshikilia ninaiapisha, damu yako ikafanya agano jipya in Jesus name.
my lips
Nenda pale, endelea kumshukuru Bwana mahali ulipo. Hebu njooni mbele. Chache kwa Bwana mahali ulipo. Hii ni kwa ajili yako, kwa jina la Yesu. Bwana aliye hai, na ajili ya uweza wako, agano jipya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu hai, na kuapisha tangu sasa yaliyofungwa miaka yote, wewe na kizazi chako, pokea agano jipya in Jesus name. Saidieni hapa. Jesus. Karabasikibashita. Raposikiliboyanda. Kwa jina la Yesu aliye hai, mamlaka ya mbinguni yaliyoliwa na madumadu yanarejeshwa kwa jina la Yesu. Damu hiyo ikawe agano jipya kwa maisha yako na vizazi vyako. Jesus. Karabasikibosa. Jesus. Pokea. Karabasikibosa. Kwa jina la Yesu. Saidieni. Pokea agano jipya yaliyoliwa, saa ya kurejeshwa, nguvu ya ukombozi in Jesus name. Saidieni, saidieni, saidieni mtu bebeni hapo sasa. Jesus. Karabas. Naiona madhabahu vunjwa kutoka kwa bibi yako yanavunjika. Pokea agano jipya. Waliokushikilia na kuachilia sasa, agano itakufuatilia kwa jina la Yesu hai. Pigwa ewe mwanamke uliyeshikilia maisha yake, pigwa kwa moto tangu sasa. Namtangazia agano jipya, pigwa kwa moto tangu sasa. I set her free in the mighty name of Jesus. Get her. Hebu msaidieni, wekeni pembeni. Jesus. Jesus Christ. Thank you, Master Lord. Bwana, tazame kijana huyu, future yake, future yako, future yako, future yako iliyoshikiliwa inaachiliwa, malango yakawe wazi mbele yako kwa jina la Yesu. Machozi na kilio vikafutwe kwako tangu sasa in Jesus name. Endelea kumshukuru Bwana. Jesus.
Jesus paid it
Kurabasiki kwa shetani.
all to him I
Haya, shetani sikie,
sin have
uweze shikilia kizazi chake kuanzia sasa. Kwa jina la Yesu nakomboa nyumba yake, nakomboa maisha yake kwa jina la Yesu.
Jesus paid
Damu hii ikafuatilie vizazi mpaka kizazi.
all to him I
Roho Mtakatifu,
sin
piga kila chochote ambacho
crimson stain
uweza wako, nguvu zako.
me white.
Jesus. Bwana, fanya jambo jipya, natangaza agano jipya katika maisha yake. Jesus, msaidie kwa jina la Yesu. Tangu sasa, moto. Sikia ewe shetani, naapisha nguvu iliyomshikilia naivunja, toka
I hear the Savior,
kwa jina la Yesu.
thy strength indeed is small.
Hebu mnyanyue, nyanyua,
Child of weakness, watch and strive.
Finding thine all in all.
Wanaokufuatilia yawe magonjwa ya kurithi, toka.
Jesus paid it all.
Hii damu ni agano jipya,
To him I
inafuatilia chochote kilichonenwa ndani ya ukoo wako kwa jina la hai. Magonjwa ya presha, magonjwa ya presha na sukari, toka, pigwa. Hatakufa kabla muda wake. Hakuna kuparalyze, hakuna pressure juu yake, na kuvunja ewe pepo iliyoshikilia maisha yake na kutangazia ukurasa mpya in Jesus name.
and changed the leper's smile and melt the heart of stone.
Saidia Jesus.
Jesus paid it all.
Kwa jina la Yesu, nyota yako inarejeshwa, nyota na kibali.
To him I He washed it white as
Haya, tokea pale kwenye malango ya wazazi wako, haijalishi walivunja kibuyu kiasi gani, walifanya mambo mabaya ambayo yaliachilia laana ndani ya familia. Leo na kukomboa kwa jina na kwa damu ya Yesu, kwa jina la hai, pigwa ewe uliyemshikilia, uliyemshikilia, pigwa kwa moto,
and before I stand.
pigwa kwa moto.
Jesus died,
In Jesus name. Msaidie
my lips shall still repeat.
katika jina
Jesus paid it.
walioshikilia macho yako, paji la uso, na wavunja sasa kwa jina la Yesu. Yote uliyoyarithi kutoka kwa vizazi vyenu yanavunjwa sasa. Pigwa kwa moto,
He
pigwa kwa moto. Agano la damu ya Yesu likafuatilie maisha yako pamoja na kizazi chako. Pokea.
To him I
Wote mliomshikilia mnamwachilia sasa, yuko huru sasa kwa jina la Yesu. In Jesus name. Msaidieni, msaidieni.
Washed it white as snow.
Amos
Washed it white as snow.
Jesus. Mungu uliye hai, Mungu uliye mwaminifu, e Bwana, tangu sasa agano jipya katika toka, toka chia, vunjwa, pigwa pepo, pigwa mzimu, pigwa mzimu, pigwa mzimu, pigwa kwa moto, pigwa kwa moto. Uliyeshikilia maisha yake unavunjwa vunjwa, unapondwa na nyundo ya moto, unapigwa na nyundo ya moto, pigwa kwa moto, pigwa sasa, pigwa kwa moto, pigwa kwa moto. Haya, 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 toka chia, acha, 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 vunjika, fire, fire in Jesus name. Saidieni kupeleka pale. Karabas. Bora Rabosi. Hiyo damu ya Yesu ikafuatilia maisha yako tangu sasa, tangu sasa, tangu sasa, tangu sasa. Hakuna wewe, njoo, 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 na kupiga, kupiga mliomshikilia na wapiga. Yuko Roho Mtakatifu mahali hapa. Vunjika, achia nafsi yake na watenganisha na nafsi yake, toka cheko moto kwa jina la Yesu. Haya, ondoka. Huna mahali pa kukaa, huna mahali pa kukaa, huna mahali pa kukaa na kuparalyze kwa jina la Yesu. In Jesus name. Hebu mseme, mwekee pale. Tena. Kama katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kila maagano yaliyotesa maisha yako yanavunjwa sasa. Haitoka, achia maisha yake, achia maisha yake, achia nafsi yake, achia nafsi yake, pigwa, toka. Huwezi kaa hapa, Huwezi kaa hapa. Toka. Nimepewa mamlaka. Navunja, toka chia. Nguvu za giza, leta hapa, leta, leta. Utatoka. Utatoka. Vunjika. Pigwa kwa moto. Pigwa. Pigwa kwa moto. Pigwa kwa moto. Pigwa kwa moto. Uliofikiria maisha haya, toka. Pigwa kwa nyundo ya moto. Pigwa. Huna mahali pa kukaa. Vunjwa. Vunjwa. Viti vya enzi vilivyoshikilia maisha yake na pisha kwa moto. Kwa jina la Yesu. Fire. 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 In Jesus' name. Jesus.
Me white
Saidieni. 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 Endelea kuomba mahali ulipo. Jesus. Weka tu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Roho wa Bwana uliye Aba, yani Baba, shuka e Bwana katika maisha yake. Kila vita iliyopangwa kinyume na maisha yake, na pisha na pangua mipango ya kuzimu juu yake, haribika sasa kwa jina la Yesu.
and hear you say, I indeed
In Jesus name.
child of weakness, watch and pray, find in me thine all in all.
Endelea kuomba mahali pako. Karabasikia. Chukua. Mungu uliye hai,
Jesus paid it all, all to him I
kila maagano ulionenewa kwa siri yanavunjika sasa, kuanzia utosi wa kichwa mpaka tumbo lako, kwa jina la Yesu.
the crimson he washed.
Pigwa mliokaa ndani ya moyo wake na waapisha kwa moto tangu sasa, haribika. Moto wa Yesu ukashuke kuharibu kila madhabahu za uchawi zilizofanyika kwa siri juu ya maisha yake. In Jesus name.
I can change the leper's spot and melt the
Waliokushikilia na kuachia in Jesus name.
Jesus paid it
Katika jina la Yesu Kristo aliye hai,
to him I owe.
Mungu aliye hai, Mungu aliye mkuu, ninaapisha roho zote, kila nguvu kinyume na mapenzi yako ndani yake, kila madhabahu ninaiharibu sasa.
Had left a he washed it white as
Haribika kwa moto kwa jina la Yesu. Pigwa kwa moto tangu sasa. Agano jipya katika maisha yako in Jesus name. Rudi mahali pako, uendelee kumshukuru Bwana.
and before the throne I stand in him complete.
Njoo, njoo, msaidieni. Haya,
Jesus died my
mliomshikilia hiyo damu hiyo inakuja, huwezi kukaa hapo kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Haya,
Jesus paid it all.
binti achiliwa, njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu.
All to him I owe. It has the crimson stain. He washed it white as
Pigwa kwa moto,
Jesus paid it all.
pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa moto.
All to him I
Haya, vunjika, toka, achia, achia nafsi yake.
had
Vifungo vya nafsi vinafyatuliwa sasa kwa jina la Yesu.
so. He washed it white.
Pigwa kwa moto, pigwa kwa jina la Yesu.
He washed it white.
Chomoka. Haya, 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 nafuta alama za mizimu katika maisha yake. Toka, chia, ninamweka huru sasa in Jesus name. Pelekeni Baba. Njoo. Haya, Jina la Yesu hai, pigwa cha maisha yake, pigwa pepo, achia maisha yake. Bwana wa uzima, vipawa, karama, nyota yake iliyofichwa kuzimu, nyota yake inarejeshwa kibali kwa jina la Yesu aliye hai. I paralyze you in Jesus name. Msaidieni Jesus. Mungu aliye hai, chochote kilichokwama kwa kukwamishwa na nguvu za giza, na pisha kwa moto. Roho Mtakatifu, shuka ndani yake, shughulika na nafsi yake tangu sasa. Navunja kila maagano, maagano ya ukoo, maagano ya kifamilia, vunjika sasa kwa jina la Yesu hai, kwa damu ya Yesu hai. Haki yake iliyokamatwa, haki yake iliyoibiwa, na pisha kwa moto, inarejea sasa, inarejea sasa, inarejea sasa. Haki iliyoshikiliwa, haki iliyoshikiliwa, haki iliyoshikiliwa, haki iliyoshikiliwa, haki iliyoshikiliwa, haki iliyoshikiliwa, haki iliyoshikiliwa kwa jina la Yesu aliye hai. Uliofikiria maisha yake unapigwa in Jesus name. Msaidieni katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na kuapisha ewe mzimu uliyeshikilia maisha ya binti huyu. Haya, ondoka, ondoka. Hiyo damu ya Yesu inafuatilia kila agano, kila madhabahu iliyoshikilia maisha yake. Haya, vunjika, ondoka, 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 pigwa, ondoka, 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 unapigwa, ondoka, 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 toka, toka chia, unapigwa, unapigwa, unapigwa. Jeshi la Mungu likashuka juu yako, pigwa kwa moto kwa jina la Yesu hai. Toka kuzimu, itika, ondoka. Haya, ondoka, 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 funga virago vyako, toka cha nafsi yake. I paralyze you in Jesus name. Haya, sikia kwa jina la Yesu. Wewe si unaniona? Leta. Mwache, mwache.
I hear the Savior
Shughulika naye.
thy strength indeed is small.
Haya, pepo, itika ulipoondoka.
Just
Itika ulipo, uko chini ya mamlaka.
find
Itika ulipoondoka.
thine own.
Fungasha virago vyako. Fire!
Jesus paid it all, all to him I owe.
Fire!
Sin had left a crimson stain.
Ewe pepo, ewe mzimu, ninakuapisha uliyeweka madhabahu yako kwenye tumbo lake.
It was
Haya, ondoka sasa. Fungasha kichwa chako, ondoka. Tunamdai binti huyu kutoka mikononi mwenu. Tunamketisha kwenye agano jipya la damu ya Yesu. Toka chia.
I and
Pigwa kwa moto. Pigwa kwa jina la Yesu. Haribika, toka. Achia maisha yake.
first cry.
Tangu sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na kufunga kwa kamba za moto, na kufunga kwa kamba za moto, kamba za chuma. Haya, ondoka na kung'oa, na kung'oa hapo ulipokaa, na kung'oa, ng'oa hapo ulipokaa, toka chia, na vunja hicho kitu ulichokalia tangu sasa, in Jesus name. Huna namna ya kukaa. Afungua kinywa chako sasa, fungua kinywa chake, ondoka, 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 toka, toka.
And before the throne, I stand as on Jesus died.
Sitaji mjadala na wewe tangu sasa. Unapigwa, unapigwa na nyundo za moto, unapigwa kwa neno la Bwana tangu sasa, in Jesus name. Amsaidieni sasa,
All to him I owe.
msaidieni hiyo, msaidieni hiyo meza. Hakushiriki, hajashiriki hii pepo.
Sin had left a crimson stain. He washed it white as snow.
Hii Jesus.
Jesus paid it all, all to him I owe.
Unajua mizimu haitakagi hii kitu, mapepo hayatakagi amani.
Sin had left a crimson stain. He washed as snow.
Tunaposema meza ya Bwana haishiriki kidini, ndio haya.
He washed it white as snow.
Sio mtu anashiriki meza ya Bwana bado mapepo yako pale pale.
He washed it white as snow.
Fungua kinywa. Saidia. Haya. In Jesus name.
Oh, praise the one who paid my debt and raised his life up from the dead. Oh, praise the one paid my
Operation ya Mungu ukaendelee ndani yake.
raised his life up from the dead. Oh, one who paid my debt and raised his life up
Wamama, angalieni imani. Haya, msaidieni, kamwombeni pale ili tuendelee na wengine.
Oh, praise the paid my debt and raised
Atasaidiwa baadaye. Jesus. Hebu njoo hapa, mashima sogea. Yaliyoshikilia maisha yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, weza wa jina la Yesu, moto wa Mungu ukashuka na kuwaka ndani kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na pisha kila roho zilizo kinyume na maisha yake kwa jina la Yesu aliye hai, na kupiga ewe shetani, na piga mlioshikilia mipango, mlioshikilia maisha yake tangu sasa. Haya, ondoka, acha kibali chake ulioshikilia kibali chake, nyota yake ambayo ndicho kibali cha kumfikisha mahali kwenye hatima yake, hatima iliyoharibiwa ni komboa. Haya, achia na dai hatima yake, tokea mikononi mwenu na mkabidhi sasa kwa mamlaka niliyopewa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, pigwa kwa jina la Yesu hai tangu sasa, in Jesus name. Jiache kwa Bwana, endelea kuomba mahali ulipo. Msaidie. Hii ndio kazi yenu hapa. Haya, kwa jina la Yesu,
Jesus paid
kila vazi lililovikwa kwa siri nalivua na kulichoma moto.
all to him. Sin had left a crimson stain.
Mungu akakupe kibali chake kuonekana mbele zake, mbele za wanadamu, kwa jina la Yesu.
He washed as snow.
Mliofuta maisha yake, sasa nafanya restoration, urejesho mpya in Jesus name.
Paid it all I owe. Sin had left a crimson stain. He washed me white as snow.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, naapisha kwa moto wa Yesu Kristo, toka chia, achia maisha yake, achia nyumba yake tangu sasa, tangu sasa, tangu sasa, tangu sasa, tangu sasa, kwa jina la Yesu. I paralyze you in Jesus name.
Hebu msaidie.
I hear the Savior say, thy strength
Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo, kila roho za kurithi, madhabahu za kurithi, toka, haribika, pigwa kwa jina la Roho wa Mungu ukamsaidia kuongoza maisha yake tangu wakati huu na majira haya, kwa jina la Yesu.
is small, of we watching all
I set her free in the mighty name of Jesus.
sin had left a crimson stain. He washed it white as snow.
Tazama, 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 tuone kama una nguvu. Tazama.
For now, indeed, I find that and I alone and chains
Haya, salimu amri, ondoka. Salimu amri, ondoka. Salimu amri, ondoka.
and
Uwe shangazi, uwe bibi, uwe babu, salimu amri, ondoka. Namkomboa. Anakombolewa, anafunguliwa. Anakombolewa, anafunguliwa. Anakombolewa, anafunguliwa. Kwa jina la Yesu Kristo, toka, haribika,
he was
pigwa kwa moto, toka chia. Kila madhabahu inavunjika, toka, toka kwa moto, kwa jina la Yesu hai. Moto wa Yesu, pigwa kwa moto, pigwa kwa nyundo ya moto. Unapigwa, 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 unapigwa. Huwezi kaa hapo. Toka, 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 toka. Moto wa Yesu, I paralyze you
shall still repeat.
in Jesus name.
Jesus paid it all, all to him I owe. Sin had left a crimson stain.
Katika jina
He washed it white
la Yesu Kristo, na haribu kila madhabahu. Toka chia, toka, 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 toka chia maisha yake. Nguvu ya ukombozi ikapenya ndani yake. I paralyze you in Jesus name.
Washed it white as snow. He washed it white as snow.
Nenda kamshukuru Bwana.
He washed it white as snow.
Niangalia, saa yako imefika. Mtu anaenda kuwekwa huru. Saa yako imefika. Haya, mpe ashiriki. Mpe ashiriki. Hawataki ashiriki ili abaki pale pale. Leo nakusema hivi. Kwa jina la Yesu, damu inakufuatilia mahali ulipo. Ulipo kumejificha, damu inakufuatilia. Toka kwa moto. Toka kwa moto. Pigwa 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 kwa moto. Haribika kabisa. Mwachie binti huyu. Toka cha kwa moto. Utatoka. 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 Aiondoka. Ondoka. Fungaza kichwa chako. I promise you in Jesus name. Mungu aliye hai, Mungu aliye mkuu, kwa jina la Yesu aliye hai, ninaamuru uweza wa Bwana, nguvu za Mungu ndani yake, juu yake, juu yake, Moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Yaliyouawa yanakwenda kufufuka kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea kushinda. Kila madhabahu za giza zikaharibike ndani yako in Jesus name. Rudi mahali pako, mshukuru Bwana. Mungu ya hai, damu hii ikafuatilie kila agano la siri lililofanyika katika maisha yake. Agano lolote la kinyume na maisha yake linavunjika sasa. Haya, ondoka, ondoka, ondoka.
Jesus paid it all,
Fungasha kichwa chako, rudi ulikotoka.
all to
Fungasha kichwa chako, rudi ulikotoka. Rudi ulikotoka, mwache binti huyu.
and had
Rudi ulikotoka. Aliyekutuma mwambie nimekutana moto.
he did.
Tangu sasa, tangu sasa, aiondoka na kufunga kwa kamba za chuma, kamba za moto, kamba za moto.
Sing that again.
Ondoka na kutupa kuzimu.
To him
Mwache huru sasa. In Jesus name.
sin had left a crimson stain. He washed me white as
Jesus. Mungu uliye hai, uliye mkuu Bwana, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, mamlaka yako iliyojaa nguvu na uweza ikashuke ndani yake kwa jina la Yesu aliye hai. Achilia uweza wako, mpenyo kwenye maisha yake, mpenyo kwenye maisha yake kwa jina la Yesu aliye hai. Yaliyouawa yote Bwana akayafufue in Jesus name. Rudi mahali pako.
I hear the Savior say, thy strength indeed is small.
Shetani uliyeshikilia hatima yake inakuharibu, mwachilie kijana huyu.
Just believe, and pray, find in thine only
Tunamkomboa kwa damu ya msalaba, damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Jesus paid it all, all him I owe.
Operation ya Mungu ikapite kumchomoa alipofungwa, kumchomoa na kumfungua mahali alipofungika.
Crimson he is
Tangu sasa kwa jina la Yesu namrejesha kwenye hatima yake in Jesus name. Amen. Basi ondoa hapo.
for now indeed
Naomba simama mahali ulipo, tusonge mbele.
thy and thine alone can change the leper's
Tusonge mbele wote. Tusonge mbele wote. Jesus.
and melt the heart of stone.
Thank you. Toeni hapo, tusonge mbele wote.
Jesus it all, all to him.
Tukamshukuru Bwana kwa pamoja. Jesus. Mkono wako mmoja wa kushoto weka kwenye tumbo lako na mkono wako wa kuume nyosha juu yako.
Crimson stain, he washed me white as snow.
Jesus. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi mtoto wako. Asante kwa neema hii na kwa nafasi ulionipa. Ninakushukuru Mungu, ninasema asante. Kila madhabahu iliyotesa maisha yangu imeharibika leo, imeharibika leo. Mimi niko huru, mimi niko huru, mimi niko huru kwa jina la Yesu. Ewe madhabahu uliyetesa maisha yangu, leo, leo umeharibika, leo umeharibika, leo umevunjika kwa jina la Yesu. Kwa nyumba yangu, kwa nyumba yangu, familia yangu, hautasimama, hautasimama. Natangaza ukurasa mpya, agano jipya, agano jipya katika maisha yangu, agano la damu, damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Leo Ni haki yangu, ni haki yangu kuanza agano jipya pamoja nami. Namfurahia Bwana kwa agano hili, kwa jina la Yesu. Ninaamini kupenya, kuvuka kila kikwazo kwa jina la Yesu aliye hai. Piga Yesu makofi. Hebu nyanyua ya mikono yako namna hii yote. Wana wa Israeli kulikuwepo na sadaka zao. Niliwahi kusema kwamba kuna sadaka moja inaitwa sadaka ya kutikiswa. Sadaka ile ilikuwa inabeba watu wananyanyua mikono mbele za Bwana wakimshukuru Mungu kwamba unakwenda kunipa lile ambalo nilikuwa nalitaka. Fanya hivi mkono wako, mshukuru Bwana, fungua kinywa chako. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana. Mwambie Bwana, mwambie Bwana. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana. Sema mbele za Bwana. Sema mbele za Bwana. Sema mbele za Bwana. Sema kwa Bwana. Mwambie Mungu. Mwambie Mungu. Mwambie Mungu. Usimwangalie jirani yako. Mateso ni ya kwako. Shida ni ya kwako. Baraka ni ya kwako. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa damu ya Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa damu ya Yesu. Pokea hatima yako. Pokea hatima yako. Pokea ndoto yako iliyokufa. Maono yako yaliyouawa yanafufuka. Pokea kibali. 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 Pokea kibali kwa jina la Yesu aliye hai. Mpe Yesu makofi ya utukufu. Mpe Yesu makofi ya utukufu, glory. Shangilia Bwana Yesu, makofi ya utukufu, glory, hallelujah. Jesus, Jesus, Jesus. Rudi mahali pako Shebasi, nataka chombo cha sadaka.
And change the leper's heart and
Hii ni ibada kamili. Nilikwambia sadaka ya ibada ya utoaji, ibada ya sadaka, ibada kamili. Tunaambatanisha maombi na sadaka zetu.
all to him I
Weka pale.
sin had left a
Shika sadaka yako maalum na sadaka yako ya ibada. Sadaka maalum, naomba unisikize maelekezo haya. Sadaka maalum utaweka mkono huu hapa. Huu hapa. Sadaka yako ya ibada utaweka hapa katikati.
friend before the
Imeeleweka vizuri?
I stand complete.
Okay, weka tu. Sadaka yako maalum utaweka hapa. Sadaka yako ya ibada utaweka hapa. Tunakwenda sawa sawa.
Shall still
Nyanyua sadaka yako mkono.
Jesus paid it all, all to him I
Mungu aliye hai,
sing.
naleta kanisa lako mikononi mwako.
He
Tumefanya ibada mahali hapa, tunakamilisha kwa sadaka. Tazama sadaka hiyo imebeba ajenda. Kutana na kila mmoja, kutana familia yake, kutana na nyumba yake, kutana na watoto wake, kutana na wazazi wake, kwa jina la Yesu aliye hai. Ee Yesu, naomba kwa sadaka hiyo ukamtakabari Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Navunja vunja kila maagano. Waliotoa sadaka za ng'ombe, wametoa sadaka za kuku, wametoa sadaka za mafuta na maziwa, wametoa sadaka za fedha. Bwana, tunaziharibu mahali hapa kwa jina la Yesu aliye hai. Watoto wako wakawe huru sasa katika jina la Yesu aliye hai. Endelea kumshukuru Bwana, endelea kuachilia sadaka yako. Sadaka maalum unaweka hapa, sadaka yako ya ibada unaweka hapa. Jesus.
Yako kwa damu Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea kibali kwa Bwana, pokea kibali kwa Bwana, pokea kibali kwa Bwana, pokea kibali kwa Bwana katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu aliye hai. Bwana uliye juu sana, Bwana uliye mkuu, onekana katika maisha ya kila mmoja, katika damu ya Yesu aliye hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu aliye hai. Watu wakapokea haki zao katika uwezo wa jina la Yesu, katika jina la Yesu aliye hai. Uwezo na mamlaka yako Mungu vikaachiwe ndani yao katika damu ya Yesu aliye hai. Mamlaka yako Mungu na uwezo wako Bwana katika jina la Yesu aliye hai. Inaachilia moto juu yake, inaachilia moto wako, inaachilia nguvu zako, njia zake zikafunguliwe katika jina la Yesu aliye hai, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu aliye hai. Mungu aliye hai, tazama ibada mahali hapa, tumeanza tangu asubuhi, tangu alfajiri Bwana, tumeanza mahali hapa, umeonekana mpaka mchana wa leo katika jina la Yesu aliye hai. Uweza wako Mungu usiopingika Bwana, katika jina la Yesu aliye hai, na wakabidhi mikononi mwako chochote ambacho Bwana wanakihitaji mbele zako, ukaachilie neema yako katika jina la Yesu aliye hai. Ibada hii naiahirisha sasa mahali hapa Bwana kwa mchana huu, napokwenda kukutana jioni saa 10 mahali hapa, naomba mkono wako na nguvu zako vikawe pamoja na watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Nawatakia amani, kufanikiwa katika mambo yao, katika kazi zao, katika masomo yao. Mungu mtakatifu, walinde watoto wetu, wamefunga shule, watakuwepo mitaani, walinde e Bwana na ajali mbalimbali, walinde na vishawishi mbalimbali, walinde na roho ya mauaji inayotembea haido, roho za ulawiti, kwa jina la Yesu ninazifuta sasa. Watoto wetu wafunike kwa moto wako na kwa damu yako katika jina la Yesu. Mungu, kila mmoja, kila tendalo likafanikiwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asiwepo wa kupigwa, asiwepo wa kufa, asiwepo wa kuugua, asiwepo wa kuuawa, asiwepo wa kuua kwa jina la Yesu. Asiwepo wa kuugua, asiwepo wa kugusa kwa jina la Yesu. Wafunike kwa uhai na uzima tangu sasa, e Bwana, katika jina lipitalo majina yote. E Mungu, na wabariki kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wakapokea kibali, kila watendalo likafanikiwe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wafanya biashara ukawaletea wateja, wakafanya biashara zao sawasawa, wakapata uchumi wao wakikufurahia Mungu aliye hai, katika jina wafanyakazi wote Mungu, kwa jina la Yesu aliye hai, nikiomba na kushukuru, watu wote tuseme amen. Mpe Bwana utukufu kwa makofi ya sifa. Mungu awabariki sana. Mtanisamehe, ni saa 7:20. Tutakutana saa 10:30. Amen. Saa 10:30 bila shaka utakuwa umetosha muda, alafu tutafanya ibada hapa. Mpango mkakati. Okay, fine. Sasa Shemasi, weka chombo chako hapa. Hebu mzee, chukua chombo chochote hapo ambacho hakina sadaka. Hebu achilia sadaka yako, pita kwa kila mmoja. Achilia sadaka yako, mpango mkakati. Sijapata tu muda, angetueleza mtu ambaye ameenda kwenye semina ya mpango mkakati, angetueleza vizuri. Nafikiri Jumapili ijayo atatuambia yale yaliyojiri kule. Achilia sadaka, usikimbie. Watu hao wana sadaka zao. Usikimbie, achilia sadaka. Mzee, unakimbilia wapi?
Nimetoka mbali, toka mbali, toka mbali, nimetoka mbali. Ainuliwe Mungu wangu juu, atukuzwe Mungu wangu juu, ni kwa neema, neema tu, neema, neema tu, neema tu, namshukuru Mungu, neema tu, neema, namshukuru neema tu, namshukuru Mungu, neema tu, neema, neema tu.
Tegemea, tegemea, sikutegemea, sikutegemea, tegemea, tegemea, sikutegemea. Ainuliwe Mungu wangu juu, asifiwe Mungu wangu juu. Ni kwa neema tu, neema na rehema, ni kwa neema tu, sio nguvu wala akili zangu, na rehema, ni kwa neema, ni kwa neema tu, ni kwa neema tu, na rehema, ni kwa neema tu, na rehema. Uzima ulio nao umepewa na Mungu, uhai ulio nao umepewa na Mungu, uwezo ulio nao umepewa na Mungu.
Kama mmemaliza, mmemaliza.
Mali ulizo nazo
Amen. Mmemaliza? Eh?
umepewa na Mungu.
Mmemaliza? Hawajatoa. Sasa sikilizeni, niongee neno hili. Ninaongea neno hili. Uone kuja jioni uje na sadaka ya mpango, na siku ya katikati ya Jumatatu unapata fursa tena ya kuja uje na sadaka ya mpango mkakati. Ijumaa uje na sadaka ya mpango mkakati, na Jumapili tutahitimisha sadaka ya mpango mkakati. Iende. Sitaki ugomvi na viongozi mimi. Nataka viongozi wasinione doa mimi, kwa sababu anaonekana ni mchungaji, sio mshirika, kwamba mimi sijui kusimamia zoezi hili. Naomba sana, ili zoezi sio la kwangu, ni zoezi la viongozi wetu kitaifa. Naomba hii sadaka inaenda moja kwa moja taifa, na majina yetu yanajulikana huko. Kwa mchungaji fulani anafanya, mchungaji fulani hafanyi. Sasa sionekane mimi ni mkaidi. Ninaomba sana, itakiwa kila mmoja alete, kila Jumapili alete 200. Lakini sasa nikaona mfumo mimi siutaki. Tufanye mfumo wa sadaka. Naomba uweke uzito kwenye hili jambo. Bwana asifiwe sana. Hatutaki kukwazana viongozi. Ionekane kanisa la Haydom ni kaidi. Kwa sawa? Naomba jioni basi ulete, alafu Jumatano, Ijumaa, Jumapili tuhitimishe iweze kwenda. Tumpe mratibu aweze kutuma kwenye akaunti yao. Amen. Mungu awabariki sana. Sasa mama, kwa sababu nyewe mama mpatikanaji. Amen. Nimemaliza. Sababu nyewe mpatikanaji katikati ya kwenye idara zenu. Najua. Vijana pale nyumba ya watoto, unajua? Kwa mama mara moja tu.
Naomba tusikilizane. Wamama, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wamama. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Mimi sina mengi isipokuwa napenda kuwakumbusha kwa wale ambao hawajakamilisha ile 2,000, jumla ni 8,500. Wewe uliyekamilisha uwe na amani na usiwe na kikwazo na wala usikwazike moyoni mwako, kwa sababu ni kitu cha idara. Kwa hiyo ninapotoa matangazo kwamba wewe ambao hujatoa, naomba uwe na mzigo ndani ya hiyo kitu, kwa sababu kesho viongozi tunaanza safari na sijui nina nini. Mhasibu ameniambia nina shilingi 10,000 ndani. Hebu niambie, wewe hujatoa 8,500, mhasibu ame 10,000 na kinachotakiwa ni 50,000. 40,000 yote iko nje.